Mambo vipi mpenzi mtazamaji wa BAMBIKA Media 254? Ni matumaini yangu kwamba unaendelea vyema mahali popote ulipo na hujambo na karibu tuweze kumulika taarifa zetu ndani ya BAMBIKA Media 254 awamu hii. Naam, hatimaye ukweli wa mambo umeweza kubainika kulingana na yule ambaye alikuwa gavana wa kule Murang'a, namzungumzia Mwangi wa Iria, ameweza kufunguka na kusema wazi kwamba endapo Rais William Ruto hataweza kufungua server za IEBC, basi huenda taifa hili likaweza kugawanyika kwenye makundi mawili. Kulingana na Mwangi wa Iria ambaye ameweza kuzungumza hii leo, anasema kwamba endapo Ruto basi aliweza kupata ushindi kwenye uchaguzi uliopita, mbona basi asifungue server za IEBC? Kulingana na Mwangi wa Iria, anasema kwamba Rais William Ruto anafaa kufungua server za IEBC ili kubainisha yule ambaye alipata ushindi. Na Mwangi wa Iria vile vile amesema kwamba endapo Ruto hataweza kufungua server za IEBC, basi Kenya itaweza kugawanyika kwa makundi mawili, wale ambao watakuwa wanasupport muungano wa Azimio la Umoja na wengine ambao watakuwa upande wa Kenya Kwanza. Sijui maoni yako ni yapi kuhusiana na haya maneno yake Mwangi wa Iria ambaye ni former governor wa Murang'a, ambaye anasema kwamba endapo Ruto hataweza kubali kufunguliwa kwa server za IEBC, ni ishara kwamba hakuweza kupata ushindi kwenye uchaguzi uliopita, na akisema kwamba endapo basi hawataweza kufungua server hizo, basi Azimio la Umoja watakuwa na kiongozi wao na taifa hili litaweza kugawanyika kwenye makundi mawili, wale ambao watakuwa na support Kenya Kwanza na wale ambao watakuwa wana support muungano wa Azimio la Umoja. Je, unafikiria hilo lipo ama limeanza kushuhudiwa hapa kwa sasa, ama maoni yako ni yapi kuhusiana na taarifa hii yake Mheshimiwa Mwangi wa Iria?